Bwana, mwaka 2021 ndio unaelekea mwishoni, hivyo nazungumzia mwezi huu wa 12 ndio unaelekea mwishoni kabisa na kumaliza mwaka huu wa 2021. Hivyo basi kumekuwa na takwimu mbalimbali zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ni msanii gani amekuwa bora ndani ya mwaka huu katika mitandao tofauti tofauti na msanii gani amekuwa pendwa ndani ya mwaka huu katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Sasa siku hii ya leo tunaenda kuzungumzia mtandao mmoja, nazungumzia katika mtandao huu wa YouTube, ni msanii gani amekuwa na watazamaji wengi kwelikweli katika mtandao huu wa YouTube, ama viewers wengi amekuwa nao katika mtandao huu wa YouTube. Na hizi ni data ambazo zimetoka katika upande ule wa YouTube, na pia vile vile ni chat data TZ ndio ametuletea data hizi, ametuletea takwimu hizi kwelikweli hapa studio, zikienda kuonyesha wasanii 10 bora ndani ya mwaka huu 2021 na wasanii gani ambao wamekuwa na viewers wengi katika mtandao ule wa YouTube mwaka huu 2021 kabla hujaisha kuelekea mwaka 2022. Tutaanza kuanzia chini na kuelekea juu kabisa. Yaani tutaanza namba 10, namba 9, namba 8 mpaka namba 1. Lakini nitakutajia hapa wasanii wote na pia vile nitakutajia na viewers wao ambao wamepata ndani ya mwaka huu 2021. Tukianza na namba 10, tunafahamu kwamba Mac Voice ameshika namba 10, anatokea pale lebo ile ya NLM, nazungumzia katika lebo ile ya Rayvanny, ameshika namba 10 na amepata viewers 2,490,000. Na pia namba 9 ametoka pale upande ule wa Bad Boys, namzungumzia mtu mzima Marioo ambaye ameshika takribani viewers 3,340,000 kamili. Na pia namba 8 ametoka pale upande ule wa African Princess, namzungumzia bidada yule Nandy ambaye amepata nafasi ya kushika viewers 3,580,000. Lakini kwa upande wa namba 7 ameshika mtu mzima Lavalava kutoka pale lebo ya WCB na ameshika viewers 5,590,000. Na pia vile vile namba 6 ameshika mtu mzima Alikiba kutoka lebo ile ya Kings Music, nazungumzia upande ule wa Alikiba, na pia amepata viewers 7,850,000 kamili katika upande huo wa YouTube. Na pia vile vile namba 5 ameshika bidada yule kutoka lebo ile ya WCB, namzungumzia bidada yule Zuchu ama Zula Hassan kutoka lebo ile ya WCB, amepata viewers takribani 8,040,000. Na pia na upande wa namba 4 ametoka pia WCB, ameshika namba 4, amepata viewers 13,500,000. Namzungumzia hapa mtu mzima Mbosso. Na namba 3 ameshika mtu mzima kutoka lebo ile ya Konde Gang, namzungumzia mtu mzima hapa Harmonize, ameshika namba 3, amepata viewers 18,700,000 kamili katika upande huo wa YouTube. Lakini namba 2 na namba 1 inabidi wapigie makofi kwa sababu hawa wamefanya vizuri kweli kweli ndani ya mwaka huu, naonyesha uwazi kabisa muziki wao umekuwa bora ndani ya mwaka huu katika upande ule wa YouTube, ingawa wamepata dhuruba tofauti tofauti ndani ya mwaka huu 2021. Namba 2 ameshika Rayvanny kutoka lebo ya WCB na amepata views takriban 19,500,000. Lakini namba 1 ametoka upande ule wa WCB, na namzungumzia hapa mkurugenzi wa record label ya WCB ama si mtu mwingine hapa ni Diamondplatnumz ambaye amepata takriban viewers 29,400,000 ndani ya mwaka huu katika upande ule wa YouTube. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba namba 1, namba 2, namba 4, namba 5 na namba 7 wametoka upande ule wa WCB. Na hivyo basi kuna upande wa WCB umetoa wanamuziki wa 5 katika upande ule wa WCB, na pia vile vile katika upande ule wa Konde Gang ametoka msanii mmoja na msanii mwingine ametoka katika lebo tofauti tofauti, lakini sio katika lebo kubwa kama Konde Gang, kama Kings Music na kama WCB. Hivyo basi upande ule wa WCB ndio umetoa wanamuziki wengi kweli kweli, na wametoa takriban wanamuziki watano ndani ya lebo hiyo ya WCB. Ukizingatia kwamba upande wa subscriber ama upande wa wafuatiliaji wa wasanii hao, Diamondplatnumz ndio anaongoza kuwa na watu wengi kweli kweli katika upande ule wa YouTube, na pia vile vile Rayvanny amekuwa akifuatia, na pia vile vile Harmonize amekuwa akifuatia katika mlolongo huo wa kuwa na subscriber wengi ama wafuatiliaji wengi katika mtandao huo wa YouTube. Bwana, takwimu zinaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameshika namba 3, namba 2 ameshika Rayvanny, namba 1 ameshika mtu mzima Diamondplatnumz. Hii ni takwimu ambayo imetufikia muda sio mrefu, na takwimu ambayo imetoka katika upande huo wa Chat Data TZ ambao wamekuwa wakijishughulisha na chat hizi ama takwimu hizi mara kwa mara ndani ya mwaka huu na ndani tofauti tofauti katika miaka tofauti tofauti, ili mradi kufunga ndani ya mwaka huu tujue tumepata wafuasi wangapi na tujue tumepata msanii gani amekuwa akiongoza ndani katika mtandao huu wa YouTube kupata viewers wengi ndani ya mwaka husika.
Sasa kuna mjadala umekuwa mzito ulikuwa ukiendelea katika mtandao wa kijamii hususan swala hili la Harmonize kuwa namba 3 katika mtandao huu wa YouTube kupata viewers wachache, ukizingatia kwamba albamu yake imekuwa bora na albamu yake imekuwa ikiongoza mara kwa mara katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, katika upande ule wa Audiomack, upande ule wa Boomplay na upande ule wa Apple Music imekuwa ukiongoza albamu yake hiyo na nyimbo zake kadhaa zimekuwa zikifanya vizuri kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Lakini katika upande huu wa YouTube tunaona wazi kabisa kwamba amejitahidi sana na amepata viewers takriban milioni 18 laki 7 na amekuwa namba 3 katika upande ule wa YouTube. Hivyo basi kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa hawajafikiana nalo swala kabisa kabisa kuhusu chati hizi ama kuhusu takwimu hizi ambazo zimetufikia hapa studio, zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameshika namba 3 katika mtandao wa YouTube. Nitakusomea komenti mbili tatu uweze kuona baadhi ya mashabiki wa Konde Gang ama baadhi ya mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakitupia maneno mabaya kwelikweli upande huu wa chati data TZ, ili na takwimu hizi labda zimekuwa zikipanga kwa upendeleo ama zimekuwa zikipanga kuzingatia kwamba wanaangalia mtu gani amekuwa akifuatiliwa sana na watu wengi katika mtandao wa YouTube. Sasa nitakusomea comment mitatu. Kuna huyu hapa la Innocent Mveyanga anasema kwamba mimi nahisi kwamba hizi ni takwimu ambazo ziko sahihi. Haiwezekani Harmonize awe namba 3, Rayvanny awe namba 2. Hapo inabidi Rayvanny awe namba 3 na Harmonize awe namba 2 au namba 1 katika upande ule wa YouTube. Lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba huyo ni Innocent Mveyanga. Na pili kuna mwingine huyo hapa la Nicodemus Deo anasema kwamba kwa hakika hizi chati ni za kununuliwa kabisa. Kama Diamond Platnumz anaweza kununua tuzo, ataweza kushinda kununua chati hizi katika upande ule wa YouTube. Harmonize inabidi awe namba 1 katika upande huu wa chati data TZ na katika upande ule mzima wa YouTube. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba baadhi ya watu wengi wamekuwa wakionyesha wazi kabisa kwamba chati hizi zimenunuliwa na msanii yule ama mkurugenzi yule wa record label ya WCB, na mzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu watu wanasema kwamba labda huenda chati hizi zimenunuliwa kwa sababu kama anaweza kununua tuzo tofauti tofauti katika mabara tofauti tofauti, je, atashindwa kununua takwimu hizi ama atashindwa kununua chati hizi katika upande ule wa YouTube? Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakipenda kumuona Harmonize akiwa namba 1 katika kila sehemu ama katika kila mtandao wa kijamii, basi Harmonize ndiye awe namba 1. Lakini ukweli ni kwamba hizi chati ziko sahihi kabisa kabisa na zimefanya uchunguzi wa kina na walili wetu, ndio maana tumekufikishia hizi data na hizo kupata kuzielewa katika masikio yako. Bwana, hizi data ziko kamili kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize yuko namba 3, namba 2 ameshika na Rayvanny, namba 1 ameshika Diamond Platnumz. Katika mitandao mingine Audiomack, Apple Music na Boomplay, Harmonize amekuwa namba 1 kabisa kabisa na wengine wamekuwa wakifuata. Lakini katika upande huu wa YouTube sio kila lazima aongoze katika mitandao yote ya kijamii, kuzingatia kwamba kuna wasanii wengine wamekuwa wakifuatiliwa sana katika mitandao tofauti tofauti na mitandao mingine wakifuatiliwa mtu mzima huyo Harmonize. Bwana, dondosha comment yako kuhusu swala hili na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Langu jina ni Chapo. Next time tutakutana. Peace. Bye bye.